Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni jambo la kawaida sana sasa hivi kuona viongozi mbalimbali wa kisiasa hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na ACT Wazalendo wakitwiti ama wakikimbilia kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii na kuweza kutoa taarifa mbalimbali ya madukuduku na maoni yao juu ya kile ambacho kinaendelea nchini ama nje pia ya nchi. Sasa tweet kadhaa ninazo hapa. Moja, nitaanza na tweet ya Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kupitia jimbo la Kawe, yes, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ana tweet kwamba haya, hasa hapa Halima Mdee, naenda na tweet yake nyingine. Anasema watoto wa shetani umepaniki sana. Kuna siku utajua watoto wa Mungu ni akina nani na mashetani halisi ni akina nani. Ushauri wa bure, mwambieni huyo mnaye msujudu tunguli na Mungu hazichanganywi. Achague upande, la sivyo atakuja kuchanganyikiwa zaidi ya alivyodata nao. Nani huyu sasa Halima unamaanisha we bwana? Watoto wa shetani watoto wa shetani anahoji kumbe. Umepaniki sana. Kuna siku utajua watoto wa Mungu ni akina nani na mashetani halisi ni akina nani. Ushauri wa bure, mwambieni huyo mnaye msujudu tunguli na Mungu hazichanganywi. Acheni achague upande, la sivyo atakuja kuchanganyikiwa zaidi ya zaidi ya alivyodata nao. Haya. Sasa hapa Halima Mdee alikuwa anamjibu bwana mmoja anaitwa nani? Anaitwa Gideon Regerera, ambaye yeye alicomment kwenye tweet ya Henry Kileo kwamba taifa lina tatizo kubwa sana ya mindset. Wanachokifanya viongozi wengi wa dini leo ndiyo tafsiri sahihi ya aina ya unafiki na kujipendekeza wa watu wetu. Mtu anatukuzwa kama Mungu hivi, mkeo na wanao wanakutazama, then unarudi unasema wewe ni baba na kiongozi wa kiroho. Taifa lina tatizo kubwa sana ya mindset. Wanachokifanya viongozi wengi wa dini leo ndio tafsiri sahihi ya aina ya unafiki na kujipendekeza wa watu wetu. Mtu anatukuzwa kama Mungu hivi, mkeo na wanaokutazama, then unarudi unasema wewe ni baba na kiongozi wa kiroho. Sasa juu yake Halima kumbe alitanguliza tweet nyingine anasema umesomeka vizuri sana kamanda, viongozi wa kiroho wapo wachache sana ambao ni wa kweli, wengi ni wanafiki na wachumia tumbo. Hivi kweli pamoja na sifa na utukufu wanaompa na Magufuli hawana la kushauri kwa namna ya mwelekeo wa nchi unavyokwenda? Waumini tuna kazi sana. Umesomeka vizuri sana kamanda, viongozi wa kiroho wapo wachache sana ambao ni wa kweli, wengi ni wanafiki na wachumia tumbo. Hivi kweli pamoja na sifa na utukufu wanaompa Magufuli hawana la kushauri kwa namna ya mwelekeo wa nchi unavyokwenda? Waumini tuna kazi sana. Sasa chini ya hiyo tweet kuna mtu mmoja anaitwa Gideon Regereza. Yeye alisema pumbavu kabisa, nyie watoto wa shetani mlidhani wameenda pale kupeleka siasa zenu, majitaka za kujipiga risasi kutafuta umaarufu kisiasa. Pumbavu kabisa, nyie watoto wa shetani mlidhani wameenda pale kupeleka siasa zenu, majitaka za kujipiga risasi kutafuta umaarufu kisiasa. Sasa kumbe hiyo ndio ilileta Halima Mdee kumjibu huyu bwana kwamba watoto wa shetani umepaniki sana. Kuna siku utajua watoto wa Mungu ni akina nani na mashetani halisi akina nani. Ushauri wa bure, mwambieni huyo mnaye msujudu tunguli na Mungu hazichanganywi, achague upande, la sivyo atakuja kuchanganyikiwa zaidi ya alivyodata nao. Okay, nakamilisha na hii tweet ya Halima Mdee nyingine. Anasema halafu unajua Magufuli, Majaliwa, Kassim, Samia Suluhu wote ni wananchi wangu na kura walinipa. Next time angalia sana mdomo wako kijana. Halafu unajua Magufuli, Majaliwa, Kassim, kwa maana ya rais sasa, waziri mkuu na Samia Suluhu wote ni wananchi wake na kura walinipa. Next time angalia sana mdomo wako kijana, alitweet Halima James Mdee. Nadhani inawezekana usio umemuelewa. Yaani anachomaanisha ni kwamba Rais John Pombe Magufuli, Halima Mdee, Rais John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wote ni wananchi wake. Kwa maana hiyo wanaishi kwenye jimbo la Kawe, jimbo ambalo analiongoza Halima James Mdee. Na hiyo anaitweet Halima Mdee kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Pasco Joram ambaye alitweet kwamba katika maongezi yote umeona hili tu, you so negative, you don't deserve even be a PM, kwamba hatakiwi, yani hastahili kuwa hata member wa parliament, ndio maana PM hatakiwi kuwa mbunge kwa tafsiri ya Kiswahili. Katika maongezi yote umeona hili tu, you so negative.
You don't deserve even be MP, kwa maana hatakiwa atakuwa mbunge ama member of parliament. Bwana, nakamilisha na hiyo tweet kutoka kwa Halima James Mdee. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii, tweet hizi? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa taarifa nyingi kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.